Kwanza sisi kama Betika tumejipambanua kwa kiasi kikubwa kupitia promotion yetu ya Mtoko wa Kibingwa. Hii ni kampeni kubwa sana ambayo tumekuja nayo na kwa Tanzania sasa hivi ndio habari ya mjini. Kwa hiyo tunaposema Mtoko wa Kibingwa awamu ya 5 haina mbambamba tunamaanisha. Kwa hiyo tunawakusanya washindi kutoka mikoa yote Tanzania. Tunawaleta Dar es Salaam tena kwa usafiri wa ndege. Kama nilivyoeleza pale mwanzoni, mwaka jana tulikuwa na washindi 50, lakini sasa hivi tunaenda kuwa na washindi 100. Kwa hiyo tumedouble mara mbili yake, na hao washindi wote wanakuja kwa ndege Dar es Salaam. Lakini sio kwa ndege tu. Katika dabi ya Simba na Yanga wanakaa VIPA. Lakini baada ya hapo pia wanapigwa bata. Kwa hiyo unakuja kuona ni mambo mengi ambayo tunayafanya Betika kupitia Mtoko wa Kibingwa, na hii ni msimu wa 5. Kwa hiyo tulianza msimu wa kwanza na sasa hivi tumefika msimu wa 5. Kwa jumla ya washindi 400 mpaka sasa hivi Betika imeshagharamikia kufika Dar es Salaam kwa ndege, chakula, malazi, uwanjani, kukaa VIP. Kwa hiyo ni issue kubwa ambayo tunaendelea nayo. Kwa hiyo unapozungumzia wale wote ambao wanashabikia Simba na Yanga, na kwa sababu ndio habari ya mjini Tanzania, wabeti na Betika kupitia menu yao ya kubeti na kupitia website ya Betika ambayo ni www.betika.co.tz. Lakini katika USD wale ambao wako mkoani na wengine ambao wako Dar es Salaam, sio lazima utumie simu kubwa. Ni rahisi sana, unaweza kutumia simu ndogo tu, hata kiswaswadu, ukaweka nyota 149 nyota 16 alama ya reli, uchagua fanya ubashiri mechi kali za leo, unachagua mechi kibao ambazo unazikuta pale. Lakini waeleze tu, Betika ni kampuni pekee Tanzania ambayo mpaka sasa hivi imeshaweka mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo wanaweza wakaibetia mechi hiyo kesho na itakuwa live kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaibeti leo mapema kabisa kabla ya game, lakini pia kesho itakuwa live kwa watu wanaweza wakaibetia moja kwa moja. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunaendelea kuyafanya Betika. Kwa hiyo tunawasa watu ambao ni wapenzi wa soka Simba na Yanga waweze kuitumia Betika, maana ukishinda au hata usiposhinda unaingia kwenye draw za kila wiki ambazo tuko nazo.
Naitwa Richard Morris Mbewe kutoka Sumbawanga Rukwa, wilaya ya Nkasi, kijiji cha Ntaramila. Huu ni mtoko wa kibingwa ulioandaliwa na Betika. Betika kwa kweli hawana longorongo, hawana mbambamba, kwa sababu yale ambayo tulikuwa tunasikia kwenye matangazo tulikuwa mikoani ndio haya tunayashuhudia sasa, kuanzia safari ya ndege, mapokezi, na baadaye tumeambiwa kwamba kutakuwa na bata la mtoko wa kibingwa, na kesho yake sasa kutakuwa na kwenda kushuhudia mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga tukiwa VIPA.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africa.
Unaamini kesho Yanga anaenda kupata tena ushindi mbele ya Simba?
Hakika hakika,
Kwa nini?
kwa kiangalia kikosi kilicho nacho na benchi zima la ufundi liko makini, inabadilisha matokeo. Yanga saizi ina uwezo wa kupata matokeo mahali popote pale, iwe ugenini iwe nyumbani, inafanya kweli.
Baleke anaua tu.
Hapana, hawezi, hawezi, kesho hawezi kuonekana.
Mara baada ya mchezo mtaenda kula bata kule Kidimbu. Ushawahi kufika Kidimbu?
Hapana, sijawahi kufika hapa.
Unazungumziaje?
Sasa ndo sasa naenda kushuhudia, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa tu, kwa naenda kuyaona sasa yale ambayo tulikuwa tunaambiwa kwamba ni kweli au la, sababu nikiamini kwamba Betika hawezi kutudanganya. Walikuwa wanatuambia kwamba tunapanda ndege. Kwa mara ya kwanza nimepanda ndege, sijawahi kupanda ndege, lakini kwa mara ya kwanza nimepanda ndege, nilipandishwa na Betika.
Mara ya mwisho sasa maliza kwa unawaambia nini wabetiji wengine au ambao wanabeti kwenye kampuni zingine huko?
Kwa ushauri nitakuwa wakimbilie Betika, kwa sababu Betika ni wa kweli sana, odds zake ziko juu sana, unashinda mkwanja mkubwa, pia bado unapata fursa kama hizi hapa. Mimi sijawahi kusikia kampuni yoyote, nimesikia tu kwa Betika.
Panda ndege alafu kesho unagongwa, utajisikiaje?
Siwezi kujisikia vibaya. Mimi ni mkomavu sana. Hata pale Yanga ilikuwa imedebeda sana omba omba, lakini sijawahi kuhama. Kwa lakini na wake matokeo yatakuwa mazuri sana.
Majina yako tena?
Majina yangu Richard Morris Mbewe.
Kwa majina naitwa Salivius Lucas Fulgence. Mimi ni mkazi wa Kagera. Hii sherehe kubwa nilipigiwa simu nikiwa mkoani Njombe na viongozi wa Betika, afisa habari wa Betika, akawa amenielekeza, sikumwamini kabisa, ila nilifurahi sana baada ya kuona namba ya kampuni yenyewe inanipigia. Watu wengine wananishauri kwamba ni uongo, ni utapeli kama ulivyo utapeli mwingine, maana nilikuwa nishatapeliwa sana, lakini baada ya kuona ni Betika kabisa, namba ya kampuni imenipigia, nilichangamka sana, nilifurahi sana kwa sababu niliamini na kwa sababu Betika ina vitu vingi sana. Nimebeti sana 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 kutumia huo mtandao wake wa Betika.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Yanga.
Kesho mnaenda kukutana na Simba ambaye iko moto kweli kweli. Anasema ubingwa kwa ukosa lakini hawezi kufungwa na mtani. Unasemaje?
Hamna, Yanga ndo bingwa. Yanga ndo bingwa.
Ubingwa msimu huu ni wetu. Hakuna cha Simba hapa. Ukiangalia timu ya Yanga iko juu zaidi ya Simba. Kwa sababu gani? Ukiangalia ile forward ya Yanga na forward ya Simba ni vitu different sana. Kwa hiyo Yanga iko juu ya Simba. Kwa hiyo ukiangalia Simba wanasema kwamba kwa mabingwa na watalazimisha kwamba wawe na mabingwa wa msimu huu, lakini no, nothing kabisa.
Hii ni mara yako ya kwanza unapanda ndege na watu pekee ambao wamekupandisha ndege ni Betika. Unawaambia nini wabetiji wengine?
Na washauri watumie mtandao wa Betika. Betika sio kwamba uwe na smartphone, hata ukiwa na kiswaswadu una beti hata ule uliwe, lakini unaingia kwenye draw.
Kwa jina naitwa Paulo Jackson Gesabo. Kutoka Mara Tarime.
Mtoko kibingwa na Betika unaozungumziaje?
Uko vizuri. Uko vizuri, wako poa.
Tuambie, twende.
Yaani wako vizuri tu. Yaani kiasi kwamba watu wengi hawaamini kwamba oh, Betika sijui nini, yaani watu wengi tu huwa wanabisha kwamba hawawezi kufikisha huko, maneno tu. Lakini mimi mwenyewe nimehakikisha nimefika huku kwa gharama zao na naendelea kuna nini.
Ulipigiwa simu ukiwa wapi na ulikuwa katika mazingira gani?
Nilikuwepo tu kijiweni nikapigiwa simu. Mimi yani kwa mawazo yangu nikajua labda ni wale jamaa mitandaoni matapeli. Lakini baadaye ili swala likawa la nani, likawa endelevu, kila muda wakawa wanani nani. Kila muda wakawa wananitafuta.
Hii ni mara yako ngapi unapanda ndege?
Ya kwanza.
Ilikuwaje yani ndio umeingia kwenye ndege sasa kuja Dar es Salaam?
I say. Yaani mimi mwenyewe hata sikuamini. Yaani sikuamini kabisa kwamba kweli.
Ushakuingia uwanja wa Taifa?
Bado.
Hii ni mara yako ya kwanza umepanda ndege, mara yako ya kwanza unaingia uwanja wa Taifa kuishuhudia timu yako ya Simba.
Kuingia taifa hii.
Labda unaamini kesho kwa kuwa kwako uwanjani unaamini Simba yako inaweza kupata matokeo?
Simba tunashinda.
Kwa nini? Kwa nini?
Tuko vizuri.
Yanga na Fiston Mayele.
Hata kama wana Fiston Mayele, lakini Simba tuko vizuri. Sisi tuna Baleke, kuna kina Chama, tuko vizuri, tutafunga.
Au vipi?
Kina Boko hapo wazee.
Ushawahi kucheza mziki ukakamatia kiuno, kesho mnaenda kucheza kidimbwi? Watoto vipi kule?
Mara nyingi tu mbona.
Vipi? Majina yako tena?